Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na mara nyingi tumeona mastaa wakiwa wanatumia majina fulani hivi ambayo pia yanaleta radha kwenye utamkaji na sio kama vile ambavyo maybe tulikuwa tumezoea. Walio wengi zaidi wamekuwa wakitamani kuwaita watoto wao majina ya kistaa zaidi. Sasa jina la Tausi Mdegela amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wamelichagua jina ambalo kiukweli kabisa ukilitaja mara moja basi utasema hili ni jina la mtoto kutoka India, jina la Mhindi fulani hivi, jina ambalo da inakuwa ni ngumu sana kulikariri haraka, especially kwa wale ambao tuna lugha zetu mama zile za nyumbani kwetu. Of course mimi imebidi nikupeleke moja kwa moja kwenye jina jipya la mtoto wa Tausi. Kama ulifahamu, ili ndio jina ambalo Tausi ameamua kumpa mtoto wake. Lakini kabla tujaenda huko, naomba nikusogeze karibu zaidi na hili hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm proud to be a mom. Ilikuwa ni posti ya kwanza ya Tausi kutangazia Watanzania ya kwamba amejifungua. I'm proud to be a mom, ikiwa ni posti yake ya kwanza kabisa kwake yeye kuweza kutangazia watu ya kwamba amejifungua. Lakini posti ya pili, Tausi alisema, Mungu wangu wewe ni mwaminifu sana, hakika umejua kunifurahisha, asante kwa ajili ya hili. Kwa mara ya kwanza akawa amemtagi mtoto wake na jina lake likawa limefahamika kwa Watanzania. Tausi alimtagi @princess.pavitra, @princess.pavitra. Hapa ametumia jina la Pavitra, Pavitra, ikiwa ndo jina halisi la mtoto wake na jina ambalo analitumia kwenye mtandao mkubwa zaidi wa Instagram, ikiwa ni Princess Pavitra. Mara baada ya yeye kuweza kutangaza hivyo kwenye mtandao wa kijamii, basi watu wengi waliweza kuja na kuweza kusherehekea kila ambacho kimeweza kujitokeza kwenye maisha ya Tausi. Miongoni mwa watu ambao wamepata airtime waliweza kumsindikiza mpaka kwenye moja kati ya peji kubwa zaidi za mitandao ya kijamii ya Instagram, Wema Sepetu akiwa ameshangilia kile ambacho kimejitokeza, lakini pia Aunty Ezekiel akiwa ni moja kati ya watu ambao wamefurahia na warembo wengine wengi zaidi ambao wako kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Unaambiwa tokea kipindi ambapo Tausi ameanza kumtagi mtoto wake, ndani ya muda mfupi mtoto amekuwa ni maarufu na amepata followers walio wengi kiasi kwamba kila mmoja anasema da, I say hongera zako, kiukweli umekuwa ni mrembo ambaye hakuna aliyetegemea ya kwamba ingewezekana kufikia hatua kama hiyo. Ndani ya kipindi cha muda mfupi, yani chini ya wiki moja, amepata followers ambao ni karibia 17,700, yani 17K ambao tayari wamesha follow hii account mama zaidi ya Instagram ya mtoto wa Tausi. Lakini pia amepata kufollow na yeye watu wapatao wanne, hakuna anayefahamu na hakuna atakayefahamu kirahisi hivyo, kwa sababu ye mwenyewe ameamua kuweka hivyo. Lakini ambao amewafollow, amemfollow officially, amemfollow mama yake Tausi, amemfollow Stumai na amemfollow Neema underscore uzazi, ambaye imani yetu ni miongoni mwa watu ambao wamejihusisha na swala zima la kuweza kumpata mtoto wa Tausi. Mimi ni nani nisikusogezee kinachoendelea? Endelea kutune in kupitia HB TV kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba Hakuna story ambayo inakupita town 24/7. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.